Raha hizo, raha za ubingwa, raha za ubingwa wa michuano ya Muungano, michuano bora kabisa. Na meneja habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe anaendelea kula raha, anaendelea kufurahi, anaendelea kufurahi hapa katika uwanja
Semaji, unahesabu semaji.
Gombani.
Unaanza kuhesabu ya kwanza hii.
Kitu nini? Unafurahi baba?
Hatari baba. Ndio maisha yetu haya.
Umo maisha yetu, umezoea raha.
Ndio maisha yetu tuliyozoea haya.
Kombe la ngapi kwenye kabati?
La tatu hilo.
Kombe la tatu. Leo unaongea huko unacheza tu.
La tatu hilo baba. Toyota, Ngao, Muungano.
Bado mangapi?
Bingwa wa Tanzania huyo.
Bado mangapi? Umo sasa, umo. Umo sasa, umo.
La tatu hilo. Hilo.
Hilo la tatu, la tatu, la tatu. La tatu. Mwenyekiti, tuendelee hapa. Michuano mikubwa imechukuliwa na timu kubwa mara ya 7 sasa hivi. Unalo lipi la kujivunia hasa?
Bingwa wa kihistoria. Sasa hivi hakuna anayetufikia kwenye orodha mabingwa wa kombe la Muungano. Yanga Afrika mara 7, tupo juu, ndio tumechukua mara nyingi zaidi.
Tupo juu.
Leo Tanzania yote imefurahi kwa sababu bingwa wa Tanzania amepatikana.
Amepatikana.
Yanga Afrika.
Na hii imekuwa kwenye michuano yote, kila michuano Yanga ndio inakuwa inachukua mara nyingi. Inatafsiri nini hii hali?
Haya ndio maisha yetu alwatan, maisha tuliyozoea haya.
Raha sana.
Nauliza hiyo
Umo sasa, umo sasa, umo sasa. Leo unacheza kila staili leo.
maisha yetu haya ndugu yangu haya.
Cheza kila staili leo. Mudathir Yahya Muda Boy amechukua tuzo ya mchezaji bora wa michuano hii. Bila shaka kiwango kikubwa amekionyesha, umekuwa ukizungumza naye mara kwa mara. Kipi ulikuwa ukimwambia Muda?
Muda nilikuwa nikimwambia muda upo kwenye ardhi yenu na hii ardhi lazima ufanye vizuri. Amefanya performance bora na leo amekuwa MVP wa mashindano. What a performance.
Wote performance for Mudathir. Wacha.
Huyu ndio Zanzibar mwenyewe sasa. Mudathir haya basi.
Ndio.
Amekuja Gombani Pemba, amekiwa aya.
Nenda baba kashangilie, nenda baba.
Leta maswali, leta maswali, leta maswali.
Kitu nini? Djigui Diarra amecheza kikubwa sana siku ya leo. Yanga imekuwa na mtaji mkubwa wa golikipa. Kila mechi tumempa kipa wake. Kila mechi ilikuwa na kipa wake.
Yaani mashindano haya tumetumia makipa watatu. Ameanza Komeni Abubakar, amekuja Abu Twalib Msheri, amekuja Djigui Diarra.
Okay.
Robo ina kipa wake, nusu ina kipa wake, fainali ina kipa wake. Hiyo ndo Yanga Afrika hiyo, sio kaukankuvae.
Finali na kipa wake.
Yaani kila mechi ilikuwa na kipa wake.
Okay. Kila mechi na kipa wake. Mbali na hapo kuna tuzo ya mchezaji bora, mfungaji bora kwa maana hiyo, Maxi Mpia Nzengeli.
Mfungaji bora amechukua Maxi Mpia Nzengeli.
Okay.
Amechukua tuzo ya mfungaji bora, piga kamba mbili, na leo kapiga kamba moja safi sana, inaitwa tap in, yani tap in, tap, yani gusa kambani.
Okay. In. Ingia na aha, hii mpya hii.
Hiyo gusa kambani hiyo.
Gusa kambani hiyo inapigwa na Maxi tu. Okay.
Wananipigia tena Watanzania hao.
Watanzania si wamekuona, wanakupongeza Watanzania.
Pongezi hizo. Tanzania wanatupongeza bwana, mmechukua makombe nyi jamani. Haya ndiyo maisha yetu. Hem, tuwaambie kwa pamoja.
Tuliwazoea.
Priva, njoo, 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 njoo tuwaambie kitu watu waelewe.
Njoo njoo Priva, njoo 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 njoo.
Tunawaambia kwamba haya ndiyo maisha yetu tuliyoyazoea.
Niambie hivi, ndo maisha yetu.
Sasa tuwaambie kule.
Haya sawa.
Jamani, haya ndiyo maisha yetu tuliyoyazoea.
Jamani, haya ndiyo maisha yetu tuliyoyazoea.